Nimeona Mungu amejileta kwangu. Amekuja, amekuja bila kutumana.
Hamjambo nyote waja wenzangu. Mimi namshukuru nyote mliofika hapa. Mungu awabariki.
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Guys, tunasemanga that kila kitu yenye kuna mwanzo lazima itakuwa na mwisho, na mwisho itaisha ukiwa na furaha, because after some of the things that Kaluma Boy amekuwa akipitia pale hivyo, sana sana venye amekuwa na budake pale hivyo, anambebanisha, anamchinjishia maguo, alafu unapata pia saa zingine inakuwa ngori sana because unapata the situation that this father ilikuwa ngumu kidogo because alishikwa na stroke, na unapata venye hii ugonjwa ilikuwa ngori kidogo, unapata kijana lazima mbebe, amweke bed, ampikie, alafu unapata pia kijana hana do ya kutosha pengine ya kumpeleka OC. So something that imeweza kuhappen leo manze imeweza kunifurahisha sana, na kupitia some of the video even the mother of Kaluma Boy ameweza kubonga pale hivyo, na pia ameweza kulia pia sister yake and also baba ya Kaluma ameweza kulia sana after Kenyans kuweza kuja pale hivyo na pia kuweza kutoa usaidizi, na Kenya imeweza kunibamba sana. Guys, is one thing tunasemanga that mwanzo wa shida ndo inakuanga mwanzo wa pia furaha na kufungua pia milango zingine, because sio tu kupeleka baba ya Kaluma kwenye OC, but Kaluma pia ameweza kuangukia kuwa brand ambassador wa Mofarm. Kama uliona the first video that iliweza, latest video that nimeweza kupost ya Kaluma Boy, there's this guy mwenye aliweza kufika pale hivyo kwenye mtandaoni na akaweza kupost sketcher fulani, stretcher, ina stretcher ama ile stuff ya ku stretcher ya stretcher fulani pale hivyo, na akaweza kusema that hiyo anaenda kupelekea baba ya Kaluma.
We have decided to support Kaluma Boy's father with this stretcher on date 28, Othaya.
Wameweza kujitolea Mofarm na kisha wakaweza kusema that from today Kaluma Boy atakuwa brand ambassador. Guys, mambo ni mingi, hebu watch ni video. Kenye imeweza kunifurahisha sana na guys, even machozi karibu itoke manzi, because nimefeel the situation yenye Kaluma alikuwa ndani. Nimeweza kuchukua Kaluma nikaweka kwa kiatu changu, nikajiuliza ingekuwa ni mimi ningefeel aje. Na manze, watu wana go through a lot. Kuna some of the things that Kaluma Boy ameweza kushare pale hivyo, some of the things that even sisi hatukuwa tunajua hakuwa amezishare pale hivyo kwenye mtandaoni. And that's when nasemanga that saa zingine unaweza ona mtu like ana smile kwenye kamera, anacheka, unaona like maisha yake inaenda fiti, na kumbe this person anapitia a lot of things chini ya maji. Guys, hebu sikizeni venye mama ya Kaluma alikuwa anabonga pale hivyo, venye alikuwa ana appreciate Kenyans, na pia after ku appreciate some of the things that pia aliweza kuadd pale hivyo kwenye.
Nimeona Mungu amejileta kwangu. Amekuja, amekuja bila kutumana. Nitasema neno moja tu. Nimeona Mungu amejileta kwangu. Amekuja, amekuja bila kutumana. Ninamshukuru Mungu. Ninawashukuru nyote, watoto wote ninawashukuru. Haki Mungu awabariki, awabariki.
All right. Haya mam. Oh, amelia. Apatiwa ice cream. Pelekeni pale apatiwa ice cream na kuku mbili. Itagharamia. Oh, yeah. Hey, watu ambao tulilipa ice cream walete si apeleke. Oh, yeah.
After that pia Sis wa Kaluma aliweza kufika pale hivyo kwenye pale hivyo na pia akaweza kutoa shukrani zake kwa Kenyans, the way Kenyans waliweza kujitolea na kisha kuweza kusimama na brother yao na kuonyesha brother yao ile upendo, because guys, vitu kama hizi by the way inaletaga shida mingi sana, like stress manze, unapata like unapitia lot of stuffs manze, unaona like maisha imekufikisha mwisho. Lakini nasemanga that ukiona maisha imekufikisha mwisho, usiwahi give up na kitu yote unafanya, because time ya Mungu ndo inakuanga best. Hujui Mungu ataweza kushikilia mkono when, na hujui ni saa ngapi maisha yako itaweza kuchange from zero ukuwe hero. Hebu sikiza venye Kenyans walikuwa wanafurahia sana kuwa pale hivyo na mmoja wetu.
Nirudie tena kama kijana wa single mother, hello. Mniambie kama ninatumia akili, hello. Nauliza. Sasa ni sauti, si ndio? Nauliza. We, nilikuwa nauliza akina Kaluma wakijengewa nyumba ya 3 bedroom ni baya?
Hiyo haitoshi. Hiyo haitoshi. Pia kuna some of the people wenye waliweza kujitolea pale hivyo na pia kuweza kusema that yes, Kaluma ashaletewa viti kalikali, ameletewa familia yake, ameletewa vitanda kalikali pale hivyo za bei. Sasa the next thing ni nini? Acha basi tumjengee budake nyumba ya 3 bedroom, because hatuwezi sema that hizi vitandas plus vitis plus hizi vitu zote ma fridge tutaiweka kwa nyumba ya matope. Lazima pia tujengee mzazi sasa afeel kale ka utamu ya kuishi kwa 3 bedroom. After mzazi amepona pia acha enjoy life, because hii life tulikuja kuenjoy, hatukuja kuteseka. Kuna some of the things that huwa zinakuja kwenye life that huwa zinafanya like una feel, hey manze, kwani life nilikujanga kufanya nini? Nilikuja tu kuteseka ama itakuwaje? But guys, kila kitu inakuwa na mwisho. Kila tatizo haikwangi forever. Lazima itafika siku na lazima mambo zako zitaweza kufunguka na maisha yako itakuwa best na utafika level fulani that huwa unataka kwenye life. Ebu watchini video.
Haya, pelekeni nje pole pole. Arudi pale. Haya. Kanyaga tu hapo dadi, pole pole tu.
Guys, kusema ukweli nimefurahia sana kwa something that Kenyans wameweza kufanya. Hii inaonyesha upendo na pia inaongeza baraka, because after huu mzee ataweza kupona, atakumbuka sana Kenyans waliweza kumshikilia mkono time yenye walikuwa down sana. Na maisha inakuanga na changamoto, na imaanishi that changamoto fulani that una go through utakaa huko forever. Lazima itafika siku na mambo itakuwa sawa. So guys, nataka msikize venye baba ya Kaluma alikuwa anashukuru Kenyans, then from there tujue itakuwaje.
Hamjambo nyote Wakenya wenzangu. Mimi namshukuru nyote mliofika hapa. Mungu awabariki. Let us sit with the order, please.
Wapi makofi ya dadi? Wapi makofi ya dadi?
Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.